Ndugu wananchi, naomba sasa kidogo nifafanue kuhusu suala la uuzaji wa mazao nje ya nchi. Serikali haijafunga mipaka kuuza mazao nje ya nchi, bali tunataka tuwe na mfumo rasmi wa ununuzi, uuzaji na usafirishaji wa mazao yetu. Utaratibu huo utaiwezesha serikali kufahamu kiasi cha mazao kinachouzwa nje na fedha inayopatikana ili kudhibiti wafanyabiashara wasio waaminifu. Nataka Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na TAMISEMI, TRA na Uhamiaji muweke mfumo wa pamoja kusimamia biashara mazao nje ya nchi ili wakulima wetu wanufaike na kilimo wanachofanya. Uzoefu uliopo sasa ni kwamba magari yanatoka tu nchi jirani yanaingia moja kwa moja kwenye mikoa yetu, moja kwa moja kwenye wilaya zetu, hayaulizwi. Yanakwenda mpaka kwa wakulima kununua mazao kwa wakulima, na pale wanakwenda kulipa fedha zetu za ndani. Kuna maajenti pia wanagaiwa pesa mipakani huko, wanaingia kukusanya mazao yetu kwa fedha za ndani. Haya ni mazao tunayoweza kuuza kwa fedha za nje. Sasa tukiweka mfumo mzuri wa ununuaji, tukikontrol magari yale kwenda moja kwa moja kwa mkulima, tutakuwa tunajua tunauzaje na tunalipwaje. Na ndio maana mwaka huu nikakupa fedha nyingi Mheshimiwa Waziri, ili NFRA inunue mazao kwa wakulima, tuweke store. Watu wa nje wanaotaka kununua wanunue kwetu serikalini badala ya kwenda kununua kwa mkulima. Wanunue NFRA, wapate fedha zizunguke, waende wakanunue mazao mengine. Kwa hiyo hiyo ndio kauli niliyoitoa kule Mwanza kwamba sasa hivi wakulima wenyewe hamna ruhusa kuuza mazao nje kwa mtindo huo, kwamba magari yanakwenda kule wanauza na mazao yanaondoka bila kuwa na mfumo wowote wa kiserikali. Lakini nizungumzie kwa upande wa mazao ya bustani. Ninapata faraja kuona kwamba uzalishaji wa mazao ya bustani unaongezeka na tuna soko zuri nje. Sasa kwa sababu hiyo tutaendelea na mipango ya ujenzi wa vituo jumuishi viwili vitakavyojengwa Mufindi Iringa na Hai Kilimanjaro kwa ajili ya ukusanyaji, uchambuaji, upangaji wa madaraja na ufungashaji wa mazao ya bustani. Vituo hivyo vitaendeshwa na sekta binafsi kwa utaratibu utakaowekwa na serikali. Hivyo hili pia ni eneo linalohitaji uwekezaji kutoka sekta binafsi, hususan katika usafirishaji na uhifadhi baada ya mavuno. Serikali pia itaendelea kuimarisha vyama vya ushirika vya wakulima, wafugaji, lakini pia wavuvi, vikiwemo vya ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS, na kuanzisha vipya pale inapohitajika. Tunataka vyama vinavyoweza kumsaidia na sio kumnyonya mkulima. Maelekezo yangu nilishatoa kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, sitaki nirudie makosa ya huko nyuma ya vyama vya ushirika. Lakini faraja ninayoipata ni kwamba niliona wakulima kule Lindi, wakulima wa ufuta na korosho, lakini nikaona Tabora wakulima wa tumbaku walivyokuwa wakishangilia kuuza mazao yao kupitia ushirika, bei ilivyopanda na jinsi ushirika unavyoongoza vizuri. Kwa hiyo hizo ndizo aina za ushirika tunaotaka. Na kuombeni sana, simamieni vyema. Na leo wakati nazunguka mabanda niliingia kwenye kijiji cha ushirika, niliona walivyojipanga vyema kiasi kwamba wameniambia mikopo kupitia mabenki inawapa usumbufu kidogo, na kwa maana hiyo wanaanzisha benki yao, na vizuri wameshikwa mkono na benki hizo hizo zenye usumbufu, zimewashika mkono katika kuanzisha benki yao. Sasa TADB na wewe jikunute kidogo, uunge mkono juhudi za washirika kule ili benki ile nayo iweze kusimama vizuri. Jambo la nne tunalolifanya ni kuzishirikisha taasisi za kifedha. Sasa katika kuzunguka kwangu nimeona mabenki yalivyochangamkia fursa za kilimo, ufugaji na uvuvi. Kuna mikopo ya aina teletele ambayo mabenki haya Yanatoa kwa wakulima, wavuvi na wafugaji. Na katika benki moja nilipokwenda, nimepata faraja kuona tayari suala la bima ya kilimo limeanza kufanya kazi. Wakulima wamelipwa mwaka jana kwa kukosa mazao, lakini na mwaka huu nimekuta wakulima wamekabidhiwa cheki karibu ya 33,000 dola, wamekabidhiwa, wako pale. Nikawatania wakulima, nikaambia wakulima, serikali hii inawaandalia mazingira mazuri. Serikali hii inatoa ruzuku ya mbolea, serikali inatoa ruzuku ya pembejeo, lakini serikali hii inatoa mikopo kwa ajili ya vifaa vya kilimo na mikopo mingine. Lakini pia serikali hii leo imeweka mfumo, mkulima ukipoteza na ukiweka rekodi zako nzuri, umepoteza kwa sababu nje ya uzembe wako, benki zinakupa bima, bima ya afya, bima ya kilimo. Nikaambia sasa mnataka serikali tuwafanyie nini wakulima? Tumewabembeleza kiasi vya kutosha, mazingira yote tumeyaweka vizuri, mikopo, ruzuku, bima, mambo mengine, huduma za ugani, yote serikali tunafanya. Sasa jukumu lenu wakulima, nendeni kazalisheni, tulishe taifa letu, tulishe mataifa mengine, tujenge uchumi wetu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.